William Ruto has warned the opposition against plunging the country into chaos ahead of next year's general election, a day after opposition leaders cautioned that the nation could slide into anarchy if political violence is not contained. Apollo Kamau now reports.
President William Ruto traversed Nyamira and Kisii counties on the second day of his tour of the region, promising development projects and launching key initiatives in a visit also aimed at countering opposition influence.
Abantu ba mintombo ya more.
A tough-talking President Ruto warned the united opposition against plunging the country into chaos, a day after opposition leaders warned of possible civil strife if any of their members are assassinated.
Ati wanasema, oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha.
Wasipopata viti ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire, si fire.
On Sunday, the opposition criticized Saturday's police actions in Kikuyu town, where their leaders were engaged in running battles with police involving tear gas and live bullets.
If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House.
President Ruto continued to drum up support for the broad-based government despite emerging challenges ahead of the anticipated pre-election coalition aimed at stabilizing the country. The broad-based government is facing a litmus test in Kisii and Nyamira counties, where critics say the opposition has made significant inroads.
Walikuja hapa wakaambia watu ati Rais Ruto asikanyage hapa, ati wao ndio ngome kusema hapa. Sasa huyu ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnangoja, mnataka hii barabara ijengwe saa hii ama ingoje wakati yao ikuje kujengwa?
Mimi mlinichagua nifuate mtu ama nifanye kazi? Nifuate mtu ama nifanye kazi? Kwa hivyo mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa. Tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka. Aseme asiseme.
In Ikonge, Nyamira County, the president broke ground for the Ikonge market, noting that the standard gauge railway extension from Narok to Kisumu is expected to pass through the area. He also laid the foundation stone for the proposed Nyamira University and inspected the construction of hostels at the Kenya Medical Training College.
Asante sana Bwana Rais, tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe lami.
Apollo Kamau, TV47.
Now, a new wave.